Habarini za asubuhi, sijui nasikika vizuri.
Ya, unasikika vizuri kabisa. Unanisikia?
Yes, nami nakusikia.
Okay, great.
Kwa majina naitwa Lucy Swai, natokea Orbit Securities Company. Nipo kwenye kitengo cha huduma kwa wateja. Leo tutaenda kuzungumzia mada inayohusiana na tathmini pamoja na mipango ama budget. Lakini kabla tujafika huko, tutaenda kutoa recap kidogo kuhusiana na matukio yaliyotokea kwenye soko kwa wiki hii. Tuliona wiki hii siku ya jana tulikuwa tuna mnada kwa miaka 15, lakini kabla sijazungumzia matokeo ya jana, humu ndani nina wenzangu, ningependa kuwatambulisha Mr. Ami pamoja na Mr. Fortius, kama wananisikia nawakaribisha wasalimie.
Asante sana Lucy. Naitwa Ami Julian, nipo hapa Orbit Securities kama investment analyst. Nashukuru sana kwa kutukaribisha. Mr. Rutabingwa naona bado haja join in, lakini nadhani hata spika wetu mgeni ambaye ndio mgeni wetu atajiunga ndani ya robo saa, lakini kabla tujaanza, nadhani nikurudishie kwako moderator ili uweze kutuongoza, but so far on my side nipo salama kabisa, niko very positive and ready to participate.
Asante sana Ami. Wewe kwa kwanza tutaangalia mnada wa jana, tulikuwa tuna mnada wa miaka 15 na matokeo kama tulivyoyaona ni kwamba tulikuwa na participant ambao walishiriki kwenye huu mnada walikuwa 61, lakini tukiangalia highest bid ni 95 na lowest bid ilikuwa ni 83. Tukiangalia kwenye minimum successful price kwenye huu mnada ilikuwa 83 na weighted average price walichukua 89.3706, lakini tunaona kiasi ambacho Benki Kuu walikuwa wanahitaji ilikuwa ni bilioni 148, lakini wakapata bilioni 28.7, na mnada wetu tunaona ulianda kwa bilioni 28.7. Hii inamaanisha nini? Tunaona yield zimepanda sana, lakini tunaona bei zikishuka, tena zimeshuka sana. Humu ndani niko na wachambuzi ambao tutajaribu kuangalia nini kimepelekea matokeo yakawa hivi, lakini pia tunaona participation imekuwa sio kubwa sana, kwa sababu tunaona serikali wanataka bilioni 148 lakini wamepata bilioni 28.7. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha Mr. Ami na Mr. Ruta tujaribu kuelezea participation ya huu mnada na nini kimepelekea yield zikapanda na bei zikashuka. Karibu Ami.
Asante sana, asante sana. Ningependa kwanza hili swali nilipeleke kwa Mr. Fortius wakati mimi naweka infrastructure sawa katika kushare links na kadhalika.
Okay.
Okay, asante. Mnanisikia?
Tunakusikia.
Okay, asante sana Ami, asante sana Lucy. Nashukuru sana Lucy na Ami. Kwa majina naitwa Fortius Rutabingwa, mkuu wa kitengo cha utafiti hapa Orbit Securities. Ni kweli kwa matokeo ambayo umetupa mrejesho kwa sasa hivi, ni kweli ni mwendelezo ule ule ambao tumeuona karibu miezi kadhaa, ambako inaonekana kama interest ya wawekezaji kwenye hizi government securities inakuwa kama inapungua, kwa sababu kiasi ambacho serikali inakihitaji au benki kuu inakihitaji, mara nyingi kumekuwepo na ushiriki mdogo. Sasa katika ushiriki mdogo, bei zinakuwa zinapungua na viwango vya riba vinaongezeka. Sasa mwanzoni unaweza ukasema ni kwa sababu ya monetary policy ambayo wameamua kuiadapt ya less accommodative, ambayo kimsingi inatakiwa kupandisha viwango vya riba, lakini sasa ukiangalia ndo unashindwa kuelewa kwamba ni kitu ambacho wamekifanya makusudi au ni market situation tu kwamba demand inakuwa ndogo kuliko supply, kwa hiyo bei zinashuka na viwango vya riba vinaongezeka. Kwa upande wa wawekezaji ni kitu kizuri kwa sababu faida inazidi kuongezeka. Unawekeza kwa muda mfupi unapata faida nzuri, lakini kwa upande wa serikali nafikiri bado ni changamoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho ile debt management department ya serikali nafikiri itabidi walifanyie kazi kwa makini kuweza kujua kwamba ni kwa nini ukwasi umepungua kiasi hicho kufanya minada ianze kupungua. Lakini vile vile sisi ambacho tunaweza tukakiona kwenye zile ripoti ambazo wamezipublish Benki Kuu, unaweza ukaona viashiria kwamba ni kwa nini pengine kumeanza kuwa na ukwasi kupungua. Kwa mfano ukiangalia ripoti ya mwezi Novemba ambayo ilikuwa inaonyesha kipindi cha hadi Septemba, unaona kabisa kwenye ile money supply ambayo inapimwa na hiyo wanaita M3, broad money supply, money stock M3, kuanzia mwezi Julai kuja mwezi Septemba imeshuka kwa ghafla, imeshuka kwa ghafla. Sasa ukihusisha na kinachoendelea kwenye soko la fedha, interbank foreign exchange market, kipindi hicho hicho unaona kuanzia Julai mpaka Septemba kumekuwepo na sharp depreciation, yani depreciation ya shilingi kwa asilimia kama 6 hivi kuanzia Julai kuja mpaka Septemba. Sasa ukilinganisha na miaka kama 7 au 6 iliyotangulia kabla ya Julai, average depreciation haikuzidi 2%, lakini ghafla imepanda ghafla kuanzia Julai mpaka Septemba depreciation kwa 6%. Kwa hiyo kwa njia fulani lazima hiyo iwe ni shock kwenye financial system, lakini sio depreciation peke yake. Kipindi hicho hicho unamwona Benki Kuu ndo alikuwa net seller, ndo amekuwa akiuza foreign currency kwenye soko letu la ndani. Ameuza nafikiri kama zaidi ya milioni 200 na kitu dola. Sasa Central Bank anapouza foreign currency ni kwamba ana exchange na shilingi, kwamba ule ukwasi kwa njia moja anakuwa kama ameupunguza, kwa sababu anapouza dola anapata shilingi. Sasa pengine inawezekana na hiyo imechangia kwenye kupunguza ukwasi kwenye system, hivyo kuleta ushiriki mdogo kwenye minada. Lakini vile vile tumeona kumekuwa na products mbili ya CRDB na NMB hivi karibuni, ambako na wenyewe wameuza kijani bondi na jamii bondi. Kwa hiyo huenda na zenyewe zimechangia kwenye kupunguza huo ukwasi kwenye system. Kwa hiyo tunavyokwenda mbele, possibility, kuna uwezekano hizi viwango vya riba vikaendelea kupanda na kuwa opportunity nzuri kwa wawekezaji, lakini kwa upande wa serikali kwa kweli bado ni challenge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa wawekezaji itabidi tuendelee kuvifuatilia kwa karibu, tuweze kuvifanyia interpretation yake na kuona vitatusaidia tuchukue nani position gani sasa kwenye uwekezaji wetu. Kwa hiyo mnada wa hatifunguki ndio kitu ambacho naweza nikaongelea kwa sasa hivi. Sasa labda nikurudishie sasa na wewe Ami, ambaye background yako ni uchumi, kama kuna kitu unaweza ukaongezea hapo.
Okay, Mr. Fortius, unanisikia vizuri kabisa eh? Moderator?
Unasikika?
Okay, great.
Unasikika?
Yeah. Nadhani kama ambavyo umesema mwanzo, cha kuongezea labda naweza nikasema implications ama matokeo ya hizi undersubscription manake ni moja, tunaona riba zinapanda.
Sasa kuna implications kadhaa, especially kwamba tumeona banks zikiwa zinakuja sokoni kwa ajili ya kutafuta funding kupitia ku raise bonds, ku issue bonds na wao wenyewe. Sasa one of the effects itakuwa kuongeza gharama ya kukopa kwa soko zima, kwa sababu hypothetically benki inakuja mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili, riba zinapanda, maanake ili na yenyewe iweze kuvutia wawekezaji itailazimu ije na bondi yenye coupon kubwa zaidi. Kwa upande wa mwekezaji inaweza ikawa ni furaha, lakini kwa bank ni a higher cost of funding, eh? Ambapo mwisho wa siku inakuja kumuumiza yule yule mwananchi, kwa sababu naye atajikuta riba zimepanda. Kwa hiyo huku kupanda kwa riba over time kunaweza kuka translate even to higher cost of funding even katika nyumba, katika uwekezaji wanaita household level ya finance, yani hizi riba kupanda zinaweza zikamwathiri hata mtu mmoja mmoja katika shughuli zake za kuendesha uchumi wake binafsi. Lakini Mr. Fortius, would it be itakuwa fair kusema vile vile kwamba soko lina communicate something, kwa sababu tunaona mfumo wa kubid benki kuu kama ya Uganda na Kenya, siku zote soko vile vile huwa linajaribu kuliambia wanataka kukopesha kwa riba ya kiasi gani, lakini mfumo wetu sisi so far ni fixed kwamba unajua kabisa riba ni 12.56. Je, soko lina communicate something? Na kama soko li communicate something, je, inawezekana kuna alternative investments huko mtaani ambazo zina push watu kuvutiwa zaidi huko kuliko kuamua kuweka hela katika fixed income? Na if that is the case, je, is it a call kwamba sasa mfumo wa soko vile vile uangaliwe kwamba wawekezaji ambao wana participate waweze ku communicate riba ipi wanaiona iko favorable katika bondi husika? Mr. Fortius, kama tunaweza tukapata maoni yako, kwa sababu nadhani uzoefu wako ni muhimu sana katika hili. Karibu vile vile.
Asante sana Ami. Umeniuliza swali gumu sana, lakini labda nachoweza kusema ni kwamba format ya mnada wa kwetu na mfano na Kenya ni tofauti, lakini ile informational content bado ni ile ile, kwa sababu hata Kenya ukiangalia kwa karibu ni kwamba licha ya kuwa na mfumo tofauti wa kusubmit zile bids, bado na kwenyewe kumekuwa na persistent under subscription na viwango vya riba vinapanda au vimepanda kama hapa kwetu. Sasa ni what is the informational content ambayo labda market inataka kucommunicate? Bado kwa Tanzania sijaijua, lakini kwenye masoko yaliyoendelea na kutokana na empirical studies aina kama hii unaweza ukakuta labda kuna building inflation expectations kwenye hii information kwamba wawekezaji wanategemea labda mfumuko wa bei utakuwa wa juu zaidi, kwa hiyo wataendelea kudemand compensation kubwa na kubwa zaidi kwenye yield kabla ya kuanza kushiriki vizuri. Kwa hiyo wengine wanaweza kawa wanasubiri kwamba sasa hivi wangu kwa mfano miaka 25 yield iko around 14%, naweza kukutana wanapeleka message kwamba kama Kenya yield iko 18%, kwa nini nishiriki sasa hivi hapa Tanzania kwa asilimia ndogo? Kwa nini nisisubiri labda viwango vinaweza vikaongezeka? Lakini siko certain kwamba hiyo ndo message ambayo wanaicommunicate hapa nchini mpaka hapo tutakapoweza kufanya some studies, labda kwenda kwenye kind of quality survey, qualitative survey kuweza kupata hizo views na kuwasikiliza regulators, kwa sababu sehemu kama Benki Kuu lazima wana macho marefu, ndio wanaweza wakajibu vizuri hilo swali, lakini market signal mojawapo inawezekana ndio hiyo kwamba expectations zao wanataka more compensation kuliko hiki kiwango wanachokipata sasa hivi. Hicho ndio ninachoweza kusema, lakini of course reported inflation iko chini ya 4%. Sioni ni kwa nini wampunish mkopaji kwa viwango vikubwa vya riba kama inflation iko reported hapa, unless kama inategemea labda inaweza ikafumuka ikaenda juu zaidi. Hicho ndo nachoweza kuongezea, Bwana Ami.
Asante sana, asante sana kwa hizo insights nzuri kabisa. Ni juzi nilikuwa napitia ripoti ya Goldman Sachs ambayo ilikuwa inajaribu kuangalia mwaka 2024 utakuwaje kiuchumi, kwa sababu huku kupanda kwa riba sio changamoto ya Tanzania tu, ni changamoto ya kidunia. Tunaona Kenya ikipitia the same thing, tunaona South Africa, lakini tunaona Marekani vile vile riba ziko juu sana. Na hii inatokana na taratibu za hizi inatokana na naweza nikasema hatua za makusudi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumuko wa bei uliojitokeza 2022 pale tu mataifa yalipofungua chumi zao, lakini kukatokea naweza nikasema mahitaji yaliongezeka kuliko supply, kuliko upatikanaji wa bidhaa, hivyo mfumuko wa bei ukapanda sana katika mataifa yaliyoendelea, na ndipo tulivyoona trajectory ya mabenki kuu dunia nzima yakipandisha riba ili kushusha mfumuko wa bei. Sasa Marekani inavyosema ni kwamba wanatarajia kwamba wao riba zitaendelea kuwa juu mpaka around mwezi wa sita, then from there wanategemea riba zianze kushuka. Kwa nini uchumi huo ni muhimu? Kwa sababu chochote kinachotokea Marekani kina repercussions kwa chumi zote duniani ikiwemo Tanzania. Ndio maana unaona hii trend inapojitokeza na huku mabadiliko yanatokea. Sasa nini maana yake kwetu? Tunajaribu kuthink out loud kwamba inawezekana hii environment ya riba kupanda hata kwa upande wa Tanzania ikaendelea kuwepo kwa kiasi cha muda kadhaa mpaka pale ambapo tutaona sasa global economic risk na ya inflation yote ikianza kupungua. Hivyo basi kwa mwekezaji naweza nikasema ni nafasi nzuri ya kuangalia ni namna gani anaweza akashiriki katika masoko haya ya hati fungani, kwa sababu saa hizi ni kipindi ambapo anaweza akaendelea kuzipata hizi hati fungani kwa bei nzuri sana. Na kwa yule ambaye ameshawekeza, of course, kama yeye ni active investor, inahitaji sasa kuwasiliana na wataalamu wa uwekezaji kuona ni namna gani anaweza akahedge hizi risk ama akaendelea kushiriki ama ni namna gani anaweza akaendelea kuhold ile investment yake. Umeona? Na of course sasa kwa upande wa serikali it calls for other options. Niliona jana LinkedIn, nadhani Debt Commission walikuwa katika some sort of training ya kuangalia namna mbadala ya kuweza ku manage mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea katika soko la mikopo. So I think kwa upande wa wawekezaji sasa ambao ndio wasikilizaji wetu wakuu, it's a very good opportunity saizi kushiriki katika haya masoko, kwa sababu for the first time in roughly naweza nikasema miaka miwili, kumbuka mwaka jana tu hati fungani zilikuwa unazipata kwa 110, lakini for the first time ndani ya miaka miwili nadhani zinapatikana kwa bei ambayo ni rafiki zaidi kwa Mtanzania. Kwako Lucy, moderator.
Asante sana Ami. Nawashukuru Mr. Fortes, Mr. Ami kwa good insight ambazo mmeshare pamoja na participants wetu. Ningependa tu kuuliza Ami kama kuna overview yoyote kuhusiana na markets kwa upande wa equities.
Nadhani kwa upande wa equity nothing much has happened wiki hili, lakini kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba bei zimeanza kushuka. Bei zimeanza kushuka kwa sababu tunaona jana soko lilifunga CRDB ikiwa shilingi 455. Tunaona DCB kwa kipindi kirefu sana ilikuwa shilingi 150, 140, saizi iko 130. Tunaona Nicol ambayo imekuwa quite popular mwaka huu, naweza nikasema it is one of the standout performers. Vile vile imeshuka mpaka 445. Kumbuka Nicol ni wiki 4 zilizopita tu tulikuwa tunaongelea ikiwa shilingi 560 kwa hisa, saizi iko 445. Tunaona NMB iliweza kufika hadi 4700, 4800, saizi na yenyewe ime retrace back imekuwa 4500. Tunaona vile vile Tanga of course imepanda bei, lakini kiufupi trend ya zile hisa ambazo zimekuwa quite popular kidogo zime cool down. Maanake nini? Maanake vile vile hii ni trend ambayo tumekuwa tukishuhudia katika soko kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwamba ikifika kipindi hiki cha Novemba, Disemba, soko huwa linapoa, lakini hii vile vile ni opportunity nzuri kwa sababu kupoa huku kwa soko hakumaanishi ile misingi ya kibiashara hizi kampuni imedorora. Hapana.
These are not fundamental factors driving this drop in prices. Hizi ni factors ambazo naweza nikasema ni anomaly. Wataalamu wanasema wanaziita anomaly. Kaka Ruta nadhani anaweza akazizungumzia vizuri sana, kwa sababu kule Marekani kuna kitu kinaitwa Santa Claus Rally mwezi wa 12 pale. Ni anomaly ambazo zinajitokezaga ndani ya soko. Kwa mfano tunakuta mwezi huu wa 12 watu wengi wanakuwa na mahitaji ya kifedha, wanajiandaa na shughuli za kifamilia, shughuli za kusafiri, lakini ndio mwezi ambao kunakuwa kuna maharusi mengi kwa kuchangia michango na kadhalika, lakini vile vile kuna swala zima la ada. Kwa hiyo a lot of things happen hapa ambapo kina drive hizi bei kupoa. Kwa hiyo sokoni hicho ndio tulichokuwa tunakiona, lakini jana vile vile kuna karipoti nilikuwa nakaandaa ambapo kakawa kanaonyesha performance ya soko kwa kipindi naweza nikasema cha miezi kama kutoka Januari 2022 mpaka sasa, ambapo ni mwezi wa 11, tunafunga mwezi wa 11, na hii analysis ilikuwa inajaribu kuangalia wawekezaji waliowekeza katika hizi hisa ukijumlisha na magawio waliopata walitengeneza faida ya shilingi ngapi, ya asilimia ngapi, yani total return. So labda to put into highlights, mwekezaji aliyowekeza NMB January 2022, assuming kwamba ata exercise right yake ya kuuza hizo hisa leo, atakuwa ametengeneza return ya roughly 157% ndani ya kipindi hiki cha roughly kama miezi 24. Then hisa nyingine iliyofanya vizuri, kampuni nyingine ni CRDB ambayo ukijumlisha magawio yaliyolipwa kwa hii miaka miwili imetoa return ya kama 91% kwa wawekezaji wetu, wawekezaji wake. Then kuna Nicol 75%, kuna DSE 60%, kuna Twiga 47%, kuna Swissport 41% na kuna TOL Tanzania Oxygen Limited 32%. Maanake nini? Maanake hisa kwa kipindi hiki cha miaka miwili zimefanya vizuri sana, though hazijapewa maua yake. Mr. Fortius nadhani mwanzoni mwa wiki hili alikuwa anafanya analysis ya kuangalia hypothetically utendaji wa mfuko index wa soko. Naweza nikamleta labda kwa ruhusa yako moderator, naye akachangia hili swala la hisa kufanya vizuri, lakini zimekuwa hazitajwi. Mr. Fortius, una mawazo yoyote katika hiyo engo?
Okay, asante sana Ami. Of course sina cha kuongezea, huo ndo ukweli kwamba hizo counter ulizozisema au broader index kwa Tanzania kwa ujumla ya hizi domestic listed stocks imefanya vizuri. Kwa mwekezaji wa kwenye hisa amepata faida nzuri zaidi, na kama amekuwa selective vizuri kuchagua zile counters ambazo ziko zina trade mara kwa mara na zinatoa gawio, kwa kweli faida yake imekuwa ni kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ambayo angeweza kuwekeza. Sasa hiki ambacho umekiripoti kwamba kuna baadhi ya kaunta zinashuka, naweza nikasema ni kweli, ni pande zote mbili. Inawezekana ni end of the year anomaly ambayo huwa inatokea mara kadhaa kwa sababu ya mahitaji ya ukwasi kwa baadhi ya wawekezaji, lakini kwa upande mwingine unaweza ukasema ni some fundamentals. Fundamental kwa upande gani? Kwa sababu naweza nikasema ile value drivers ya hizi kampuni, moja ya value driver ya kufanya valuation.
Kaka Ruta, nadhani mic iko mbali kidogo.
Unisikie?
Kama upo, yani nadhani mic imejifunga kidogo.
Unanisikia hapo?
Na kusikia.
Imekuwa afadhali kuliko mwanzoni au bado iko vile vile?
Unasikika ila sio kama mwanzoni. Kuna namna tu mic positioning.
Maana sijabadilisha kabisa positioning ya mic.
Okay, basi tuendelee.
Okay, ngoja nijaribu kuitilt. Nilichokuwa naongelea ni kuhusu kwamba hii kushuka kwa bei tunapokaribia mwisho wa mwaka, inawezekana moja ni kwa sababu ya ukwasi, mahitaji ya ukwasi. Kuna baadhi ya wawekezaji wametaka Kuuza kwa ajili ya kumeet zile obligation zao za mwisho wa mwaka. Lakini upande mwingine naweza nikasema kunaweza kuwepo na fundamental reason. Fundamental reason moja wapo ambayo inaweza ikawepo, kwa sababu kama mnavyojua value drivers za hizi kampuni ni ile riskiness ya zile cash flows za hiyo kampuni siku za mbele, au discount factor tunaoitumia kwenye kufanya valuation ya hizi kampuni. Kwa sasa, kwa sababu na one of the inputs za discount factor ni yield za serikali. Kwa maana hiyo, kama yield za serikali zinapanda, maana yake ile discount factor inapanda, na discount factor ikiongezeka, na automatically ile value ya ile kampuni itashuka. Kwa sasa sijajua kama na market inajaribu kufactor in kwamba kama yield zinaongezeka, kwa zile valuations zinashuka. Theoretically ndio hivyo kwamba value ya kampuni itashuka, lakini in practice unaweza ukakuta kwa sababu yield zinaongezeka, mtu anasema okay, ngoja niuze baadhi ya shares niwekeze sasa kwenye risk free assets za serikali ambazo inaonekana yield yake inaongezeka. Kwa hiyo nafikiri vyote hivyo vinaweza vikachangia kuelezea hii trend au hiki kitu kinachofanyika au kinachoonekana kufanyika sasa hivi. Lakini kwa kushuka kwa bei ni kitu kizuri, naweza nikasema kwa mtu ambaye ameweka savings zake vizuri kama atakavyotuelezea nani dada Fayness kwamba kama umeweka akiba vizuri, imekaa kwenye emergency fund na bei zinaanza kushuka mwisho wa mwaka, sasa ndo unaweza ukawa muda mzuri wa kununua hizo counter ili utakapokutana tena mwezi wa 11, mwezi wa 12 mwakani, na wewe uwe ni mmoja kati ya wale ambao tutakuwa tunatangaza kwamba NMB imetengeneza 100%, na wewe uwe mmoja wapo kwenye hiyo trend. Hicho ndo ninachoweza kuongezea. Labda sasa nimrudishie moderator wetu aweze kutupa mwongozo na jinsi ya kuendelea na mada ya leo. Kwako Lucy.
Porteous, nawashukuru kwa comments mlizozitoa kulingana na insights za equity market. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha dada Fayness. Dada Fayness, kama unatusikia, tunaomba utusalimie. Dada Fayness.
Nadhani anaweza akawa ndio yupo katika infrastructure kuona ni namna gani anaweza akashiriki. Amejoin in. Anasema hatusikii. Let's see what we can do.
Hi Ami and team. Mnanisikia?
Yes, tunakusikia.
Perfectly.
Okay. Mi nilikuwa siwasikii kabisa. Habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Salama.
Okay. Yes, nilikuwa siwasikii chochote kwa niko ready right now. Kwako Ami.
Okay, dada Fayness, mada yetu ya leo ilikuwa inataka kuzungumzia tathmini na malengo, na tunataka tuanze kuzungumzia tathmini na malengo kwa mwaka 2023.
Hello.
Hello?
Yes, Madam Finance, unanisikia?
Mnanisikia? Yeah, hapo nakusikia.
Okay, asante. Na nadhani changamoto unayoipata ni kumsikia moderator wetu wa leo Lucy. So alikuwa anasema
Ah, okay. Mm.
kwamba kama ambavyo mada yetu inavyosema personal finance, ambapo ni tathmini na malengo. Tulikuwa tumeangalia kwanza performance ya soko letu la bond.
Mm.
Tumegundua kwamba bei zinashuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini return zinapanda. Lakini vile vile tukawa tumezungumzia upande wa hisa.
Mm.
Hisa zinaonekana saizi bei zimeshuka, japo kwa kipindi cha miezi 24 zimefanya vizuri sana, lakini kipindi hichi bei imeshuka. Mr.
Mm.
Fortes akawa amesema sasa ni kipindi kizuri kwa wale watu ambao wameweza kujipanga na bajeti zao waweze kushiriki kwa ubora na waone namna gani ya kushiriki hata mwaka unavyoanza.
Mm.
Sasa hiyo moja kwa moja ikatuleta katika mada yetu ya leo ya personal finance, kwa sababu sasa hivi ndo tunaangalia mwaka wetu umeendaje.
Yeah.
Je, yale malengo niliyojiwekea niliyafikia ama sikuyafikia? Vipi upande wa madeni, mwaka huu nilifanya vizuri kuliko mwaka jana ama mwaka huu mwendo umekuwa ni ule ule?
Mm.
Hivyo tukawa tumesema basi tumlete mtaalam ambao ndio wewe tuanze sasa mada yetu kwa ujumla kuhusu huu mwaka. Mtu akisema leo nataka nijitathmini, mimi hapa Ami nimefanyeje mwaka huu, nianzie wapi? Sasa karibu Madam Fayness, labda ujitambulishe, alafu vile vile uanze kutupa mwongozo wa kujifanyia auditing binafsi ili nijue mwaka huu kweli malengo nilitimiza ama vipi, lakini vile vile kuangalia mbele ninajipangaje. Karibu.
Asante sana Ami, asante Orbit Security Limited, nashukuru kwa mwaliko huu. Kwa majina naitwa Fayness Chisalwe, ni personal finance coach na trainer kutoka Personal Finance Hub Limited. Kwanza niwapongeze Orbit Security kwa kupata tuzo ya kutoa elimu kwa jamii. Hongereni sana. Hongereni sana, you deserve. Mmekuwa wadau wakubwa sana kuleta mada hizi katika mitandao ya kijamii na watu wengi nawafikia, na kiukweli tunapata mwamko na tunaweza kuona kwamba kuna progress kubwa sana. Yes, ni wakati mzuri sana wa kufanya tathmini, especially tuko kwenye mwisho wa mwaka, na tathmini, unapotaka kufanya tathmini au kujifanyia audit, ni lazima kwamba ulikuwa umepanga malengo ya muda fulani mwanzo wa mwaka au miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo kipindi hichi ndipo unapotakiwa sasa kuangalia progress yako, umefikia wapi kwenye upande wa short term goals, umefikia wapi kwenye upande wa long term goals, umefikia wapi kwenye upande labda nikisema labda upande nimegeneralize, labda kwenye upande wa madeni umefikia, ulisema utalipa madeni, umelipa kiasi gani? Ulisema utasave kiasi fulani, umesave kiasi gani? Kwa hiyo ni muda kujitathmini, je, niko kwenye mstari? Lakini naomba nitoe kitu mwongozo hapa kwamba ni muhimu sana usisubiri mwisho wa mwaka kufanya tathmini. Kila mwezi au kila kota au kila nusu mwaka, kila kipindi cha mwaka, katika vile vipindi vidogo vidogo vilivyogawanyika katika vipindi vingine, lazima ni muhimu sana uweze kufuatilia malengo yako binafsi. Je, kama yako aligned na kile ulichokipanga, kwa sababu ni muhimu sana. Kupanga ni rahisi, lakini execution ndio inakuwaga ni changamoto kwa watu wengi. Lakini if you are self disciplined enough, utaweza kuona kwamba wapi wapi unafanya vizuri na wapi haufanyi vizuri sana. Kwako Ami.
Okay, safi sana. Kwa hiyo unashauri kwamba kabla hatujafika kujiangalia mwaka mzima, huu utaratibu uwe kila mwezi.
Yes.
Kwanza nashukuru kwa kutambua award yetu tulioipata. Asante sana kwa kweli, nadhani umekuwa mmoja wa wadau ambao mmeweza kusababisha hata sisi tukaweza kutambulika kwamba watu wa ushauri bora katika upande wa masoko ya fedha. Tunashukuru sana pia kwa mchango wako, kwa your willingness. Sasa tukielekea kwenye hii mada moja kwa moja, sasa nilikuwa nataka nijiulize, kwa mfano mwananchi, mimi hapa Ami, sasa nataka kujipima, ninaanzia wapi?
Mm. Okay. Kitu cha kwanza ni malengo yako. Kitu cha kwanza unaanzia wapi ni kuangalia sasa, urudi kwenye malengo yako ulipoandika. Kama uliandika kwenye karatasi, uliandika kwenye notebook, uliandika kwenye Excel, uliandika popote pale, rudi pale, anza kuangalia. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukiangalia Ami ni kipato chako vis-a-vis malengo yako. Kwa mfano, kwenye upande labda Ulisema labda nitasave kwa ajili labda ya emergency fund, kwa ajili ya mfuko wa dharura, labda nitasave milioni 3 kwa mwaka huu. Sasa unatakiwa kujitathmini, je, nimesave kiasi gani? Haya, nenda kwenye upande wako wa matumizi, kipato chako na matumizi yako yakoje? What is the percentage rate hapo? Umeweza kipato chako kimekuwa kuna surplus au kuna negative? Na kumbuka, kitu cha kwanza unapoanza kujitathmini, kipato chako ndo wealth building tool, yaani ndio kitu ambacho kitakusaidia kufikia malengo yako. Kwa hiyo tunasisitiza hapo kwenye kipato kwamba uishi chini ya kipato chako, yaani ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo uanze hapo sasa kwenye kipato vis-a-vis matumizi yako, uko kwenye rate gani? Ukitumia percentage itakuwa nzuri zaidi. Kwa mfano, kwa mwaka labda kipato changu kwa mwezi ni milioni 1, net income naongelea, mara 12 ni milioni 12. Kama ulikuwa unafuatilia kila mwezi, utaweza kujua kila mwezi ulikuwa unatumia shilingi ngapi kama una budget. Ndio tunakuja masuala ya budget. It's all about financial planning and budgeting hapa. Kwa hiyo unaangalia kwenye tathmini yako, kwenye matumizi yako umetumia kiasi gani mwaka huu? Kipato chako milioni 12, matumizi yako yalikuwa kiasi gani? Labda let's say yalikuwa milioni 10, maybe umeweza kusave milioni 2, na hiyo milioni 2 umeipeleka wapi? Umeallocate wapi? Aya, umekuja kwenye upande labda wa saving, kwenye upande wa akiba ulijiwekea kwamba nitaweka akiba kiasi fulani. Je, akiba yako ulioweka kutokana na kipato chako umeweza kuweka, what is your saving rate? Umeweza kuweka akiba kiasi gani above, I mean, against kipato chako? Kwa hiyo kama umeweka akiba kiasi kikubwa maybe 50%, it means uko kwenye good condition, kwenye good situation ya kipesa, kwamba uko kwenye matumizi sahihi, unafanya matumizi sahihi ya kipato chako, una invest for your future, una save for your future. Let's say ulisema labda kwenye upande wa uwekezaji nitawekeza labda nitanunua share 2,000 au nitanunua share 10,000 kwa mwezi huu, na umeidefine, kwa sababu unapo define hizi unapoweka malengo mwanzo wa mwaka au kipindi unapoweka malengo unatakiwa uwe very specific. Unasema unataka kununua share mwaka huu, lazima uwe specific, share ngapi ya kampuni gani na kwa nini. You should have your why, kwa nini unanunua hiyo kampuni na umefanyia tathmini, na ndio maana Orbit Securities wako hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia na kukupa ushauri zaidi. Kwa hiyo it goes like that. Kwenye upande wa madeni hivyo hivyo una tathmini, ulisema una madeni kiasi gani? Okay, what is your debt to income ratio right now? Let's say mimi madeni yangu labda ni milioni 10, lakini kipato changu kwa mwaka ni milioni 12. So what is your ratio hapo? Unaweza ukaona na umefanya jitihada gani kila mwezi katika kile kipindi cha mwaka mzima, umeweza kufanya tathmini kiasi gani kwamba umeweza kulipa madeni kiasi gani na ili uweze kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza mwisho wa siku tathmini inatakiwa iwe very continuous, kila mwezi, kila wakati, na ni muhimu sana kuweza kufuatilia namba zako. Usipojua namba zako ni ngumu sana kuweza kufikia malengo yako. Kwako Ami.
Asante sana, asante sana Fayness. Lucy, unatusikia?
Yes, nasikia, nawasikia.
Karibu sana, karibu sana, karibu to moderate.
Okay. Asante sana dada Fayness. Wasikilizaji, feel free kuuliza maswali. Nilikuwa na swali kwako dada Fayness.
Ndio.
Ni mambo gani ya kuzingatia unapokuwa unapima ufanisi katika uwekezaji wako?
Rudia tena, sijakusikia, samahani.
Okay, mambo gani ya kuzingatia wakati unapokuwa unapima ufanisi wa ule uwekezaji wako?
Okay. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kuzingatia katika kupima ufanisi wako katika uwekezaji wako ni malengo yako. Yaani malengo yako ndio yanayokupa picha kamili. What was your focus? Yaani malengo, uliweka malengo gani kwenye uwekezaji? Ulisema utawekeza Kwenye shares, utawekeza labda kwenye bond. How far I mean, malengo yako yanasemaje? Kwa hiyo upimaji ufanisi wako unaendana na yale malengo ulioyaweka tangia mwanzo. Na unapoweka malengo, of course tunaambiwa kuna theoretically tunaambiwa kuna three items kwenye kupanga malengo. Kuna malengo ya muda mfupi, muda wa kati na long term. But mimi this is the only way nashauri mtu aweze kufanya. You should have short term goal ambayo ni ya mwaka mmoja mpaka miwili, lakini your long term goal should focus up to 10 years. Kwa hiyo unaweza ukayadadavua hapo. Usiwe na malengo mengi short term, sijui mid term, yatakuchanganya. Kwa hiyo ukiweza kuwa na malengo labda ya miaka 10, kwa mfano umesema mimi ndani ya miaka 10 nataka niweze kufikia labda ni save bond za milioni 500 mfano. So unabidi sasa uende kwenye kipato chako uangalie hii bond ya milioni 500 ninaweza kutokana na kipato changu hichi, je, ninaweza kufikia kiasi gani? Kwa hiyo lengo lako ni milioni 500. Ili uweze kufanikiwa na ufanisi wako uwe bora, lazima iwe realistic na kipato chako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia malengo na kipato chako na pale unapotaka kwenda. Kwa hiyo that is my thinking right now for evaluation of your investment. Ni muhimu kuzingatia malengo na kipato chako. Are they realistic? Are you following up those malengo ambayo umeyaweka? Na ili uweze kuona ufanisi, ukiweka muda mfupi hautopata motisha. Ukiweka muda mfupi utafikia haraka and then unaweza ukaishia katikati. So ukiweka muda mrefu, lengo la muda mrefu ndipo utakapoweza kuona kwanza faida. Unaweza kusema kwamba bond ya milioni 500 ili niweze kupata faida kiasi kadhaa, labda kila baada ya muda fulani au kila mwezi niwe napokea coupon zangu ziweze kunikizi labda matumizi yangu ya kila siku. Kwa hiyo baada ya miaka 10 maybe naweza nikawa free, nikaamua kuacha kazi, nikaamua labda kufanya biashara ambayo naipenda na kuacha kazi ile ambayo nimeajiriwa. Kwa hiyo so forth. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia malengo na kipato na kuongeza pia kipato ili uweze kufikia malengo yako. Asante Lucy.
Asante sana Dada Fayness. Na swali jingine hapo la kuongezea ni kwa jinsi gani unaweza ukapima ufanisi wa uwekezaji wako mseto?
Lucy, napata shida kusikia.
Hapo unanisikia?
Yeah, I think ngoja nipunguze sauti maybe inaweza ikasaidia. Aha.
Nilikuwa nauliza
Ndiyo.
ni kwa jinsi gani unaweza ukapima ufanisi wa uwekezaji wako mseto?
Mwekezaji mseto. Alright. Ufanisi kwanza inategemea kwanza na what ufanisi wako unategemea sana na risk tolerance yako. Una uwezo gani wa kuchukua risk katika kufanya investment. Lakini namba mbili, consistency ambayo umeamua kuifanya katika kila uwekezaji. Kumbuka ni vizuri kuweka mayai kwenye vikapu tofauti tofauti, ukawa labda na shares, ukawa na bonds, lakini pia vikiwa vingi sana unaweza uka lose focus. Kwa hiyo it really depends na risk yako, risk tolerance yako. Je, unaweza kuwekeza kwenye mfuko, kwenye investment vehicle fulani kwa muda gani? Je, are you following up? Lakini pia ili uweze kufanikiwa kupima uwezo wako, consistency, je, unawekeza kila mwezi au what is the periodic time ambao umejiwekea kwamba kila baada ya muda fulani lazima niwekeze kwenye hiyo investment vehicle ambayo umeichagua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa riski zilizopo, lakini pia ujue kwamba ni muhimu kuwa na consistency ili uweze kufanikiwa kwenye kuweza kuwa na uwekezaji mseto ambao utakuwa wa mafanikio. I hope nimekujibu swali lako.
Ndiyo dada Fayness, Naona Mr. Ruta umekaa kimya muda mrefu. Any comments on that?
Asante na mnanisikia? Fayness, unanisikia? Hello, unanisikia Fayness? Sorry.
Fayness, unanisikia?
Fayness, unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Sorry.
Unamsikia Mr. Fortius?
Simu yangu sijui na matatizo. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana Fayness kwa kujiunga na sisi.
Na Lucy aliweka mpira kwa Mr. Fortius kama sikosei.
Nakushukuru sana kwa kujiunga na sisi kwenye session ya leo na hapo mwanzo nashukuru sana kwa compliment ya ile zawadi ambayo tumeipata Orbit, ambayo kimsingi nyinyi ndio mmetupatia zawadi.
Simsikii Mr. Fortius. Naona anaongea lakini I don't hear.
Okay, Mr. Fortius, nani
Nafikiri kuna changamoto ya unisikii kabisa yani?
Akusikii nadhani. Anaona tu ile
Hapo unanisikia?
kinachokiashiria indicator anaiona.
Leo Mr. Fortius sijamsikia kabisa tangu nimeingia.
Okay, so, Mr. Fortius, nadhani Fayness anapata changamoto ya kukusikia. Unanisikia upande wangu huko Madam Fayness?
Yes, nakusikia Lucy, namsikia wewe, nakusikia, ila Mr. Fortius tangia mwanzo.
Okay, perfect.
Sijajua na wasikilizaji wanasemaje. Inawezekana.
Ami,
Okay. Yes,
unanisikia?
perfect.
Basi nilikuwa naomba uendelee kuweka comments kwenye kile Fayness alichokizungumza huku Mr. Fortius akiwa na seti mitambo.
Okay, asante sana. Madam Fayness, kuna sentence ulisema hapo ika trigger something kichwani mwangu, ulitaja saving rate.
Ndio.
Hiki ni kitu ambacho ni muhimu sana. Nikawa nimepitia hapa data kwa haraka haraka.
Yeah.
Tathmini ya hali ya uchumi ya Tanzania, hii ni ripoti ambayo ilitolewa na mtakwimu mkuu wa serikali NBS, ni kwamba Mtanzania ana save 20% ya kipato chake kwa mwaka, lakini ukicheki conditions nchi zilizoendelea na sio Marekani sio nini za Asia nyingi, necessary condition ya kufanikiwa ilikuwa walikuwa wana save for more than 40%.
Ndio.
Ukicheki kwa mwaka 2022 tu hapo China wana saving rate yao ni 43%. Maanake nini? Maanake katika kila 100,000 ya Mtanzania ya Mchina 40,000 anaweka akiba. Meanwhile katika kila 100,000 ya Mtanzania, Mtanzania 20,000 ndio anaweka akiba. Umeona? Na nchi gani sasa inaongoza kwa saving rate ya juu? Ni Macau. Macau yenyewe ni kisiwa tu huko China ambapo ni wacheza kamari wakubwa sana, lakini wao kila 100,000 ya mtu aliyoko Macau yeye ana save 53,000.
Wow.
Umeona? Nadhani sasa ikaniletea hili swali ambapo nitakuuliza wewe Madam Fayness, lakini nitamuuliza vile vile Mr. Fortius. Je, hii saving ni sehemu ya tamaduni yetu kweli ama mambo tumeletewa?
Leo ni huwezi amini, asante kwa hiyo data. This is very new to me. Sikuisoma pamoja kwamba nilikuwa napitia NBS report. It's very interesting. Ujue kuweka akiba, wengi wanajua kuweka akiba kwa hapa Tanzania, wengi wanajua kwamba kuna kuweka akiba, lakini mwisho wa siku watu hutumia ile akiba kwa sababu hakuna malengo ya kuweka akiba. Leo nilikuwa nafanya conversation na one of the person, akaniambia alikuwa anajua kuweka akiba tu, lakini alikuwa hajui kuwekeza. Saving, tunaposema saving rate, it includes investing as well, kwamba your saving rate includes your short term goals, your long term goals. Kwa hiyo kwa Watanzania bado naona kiwango kwanza kiko chini. Na nikifanya tathmini yangu binafsi mimi mwenyewe naweza nikasema it's less than 20% kwa sababu watu wengi hawajui kwa nini wanaweka akiba, na unakuta anaweka akiba and then baadaye anaitumia. Kwa hiyo bado ni kitu kigeni, na nafikiri bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuielimisha jamii, juu ya umuhimu wa kuweka akiba na kwa nini uweke akiba, lakini zaidi ya yote wajue kwamba umuhimu wa kuweka akiba ni kwamba unakusaidia kuja kusave later unapo ukubwani. Let's say mtu ambaye ameanza kuweka akiba au kufanya uwekezaji in general, akiwa na miaka 25 ambao au 24, ambao ni mwaka ambao Watanzania wengi wanaanza kazi. Yule mtu akifanya uwekaji wa akiba na kuwekeza kwa consistently kwa 20 years, hatokuwa sawa na mtu ambaye anaweka akiba kidogo kidogo alafu anakuja anaitoa. Lakini ukiwa unaweka akiba kwa malengo fulani specific, nataka kuwa na gari baada ya miaka 3, naweka akiba. Nataka kuwa labda nije kuacha kazi nifanye biashara yangu, kwa hiyo na save kwa ajili ya capital. Baada ya miaka 5 nataka niwe na capital labda ya milioni 100 ili nifanye biashara fulani. Hayo ni malengo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaweka akiba kweli, they know, they understand, lakini they don't have goal based ya uwekaji wa akiba. Kwa hiyo nafikiri bado ni kitu kigeni, wanakielewa kwamba kuna kuweka akiba, lakini wengi hawaelewi kwa nini wanatakiwa kuweka akiba. Wanatakiwa kuweka akiba labda tu pale inapotokea, yani hawajaidefine nikiweka akiba hii ni kwa dharura au ni kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo chochote kinachotokea hapo katikati, amepata shida, anaenda anaitoa ile akiba. Kama sio akiba tu, anaenda kutoa ule uwekezaji, ana withdraw. Mwisho wa siku inakuwa unaanza tena upya. Sijui kama umenipata hapo Ami.
Nimekupata na ulipokuwa unazungumza nikawa nimewaza hata hii role ambayo tunaichukua saizi kama madam, nadhani Madam Fayness ndani ya siku chache zitakazopita zitakazokuja utakuwa na event ya kuongelea haya haya maswala. Nadhani vile vile vitu vilivyochangia vile vile ni sisi wenyewe kuchelewa kupeana elimu ya uchumi wa binafsi, personal finance, kwa sababu nilikuwepo China miaka kadhaa huko nyuma, vitabu vile vyote vya tunavyovisoma kuhusu personal finance vilikuwa vimetafsiriwa kwa lugha ya Kichina.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wana uwezo mzuri sana wa kujifunza misingi, na hata ukicheki ushiriki wa the Chinese population katika masoko yao ya fedha kama soko la hisa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana hata katika masoko ya real estate.
Yeah.
Kumbuka, nakupa mfano tu, tukirudi huko kwenye real estate, Mtanzania kwake nyumba ni sehemu ya kukaa, yani habitat, lakini kwa wengine wengi huko abroad is an investment. Mtu anategemea anunue nyumba baada ya miaka 10 aiuze.
Ndio.
Huku ukisema tu swala la kuuza nyumba unaweza ukajikuta huko kwenye kikao cha familia, umeona? So nadhani ile culture ambayo saa hizi tumeanza sasa kuijenga, tunaona the likes of you mkiwa mnaandaa hizi events kuzungumzia masuala ya fedha katika level ya mtu binafsi ni mwendelezo mzuri, kwa sababu tumechelewa sana. Soko limeanza 98, soko la hisa limeanza 98, roughly ni miaka 25.
Yeah.
Ukienda Kenya, soko la hisa la Kenya lilianza mwaka 54, sawa, ni na miaka mingi mno, almost naweza nikasema zaidi ya miaka 60 na kitu. So tunavyoona haya mazungumzo nadhani ndo anaamsha sasa watu kuweza kuparticipate vizuri. Kitu kingine nilichokuwa naweza nikauliza ni upande wa madeni.
Ndio.
Umezungumzia swala la debt to income.
Ndio.
Nikawa hili swali nilimuuliza hata Mr. Fortius jana. Ni muda gani mimi najua madeni yangu sasa ni vumilivu ama sasa nimekuwa haya madeni sasa si vumilivu? Tunaonaga kwa Marekani mtu anatangaza kufilisika ili aweze kujilinda, kujipatia muda aweze kujikusanya ili sasa aweze kuwalipa wale wanaomdai taratibu. Ni muda gani mtu anaweza akajipima kuhusu haya madeni? Kwa sababu wengi tunakopa, tunaweza tusikope benki but tukakopa kwenye vikundi vyetu vya kijamii, na tunaweza tukakopa benki na tukakopa kwenye vikundi vyetu vya jamii na tukakopa kwenye microfinance na tukakopa marafiki ama ndugu zetu. Ni muda gani mtu aanze kuiangalia madeni katika jicho la tahadhari?
Kabla sijaenda kwenye data like in terms of number, muda ambao nadhani kwamba huu ni muda ambao naona mambo haya sio sawa, haya mikopo imenizidia, ni pale unapokosa amani. You don't have financial peace. Kwa hiyo ukikosa tu amani, you are not happy, sababu ya kipato chako unaona madeni yamekuzingia, unaanza kuwa stressed. That is a moment you need to kujitathmini na kuanza kuangalia madeni yako yakoje. Na kitu kingine ambacho unaweza ukagundua kwamba kitu hakiko sawa ni kwa sababu watu wengi hawajui madeni yao exactly ni shilingi ngapi. Mi najua madeni yangu hapa exactly shilingi ngapi, lakini kuna watu wana madeni lakini hawajui exactly ni shilingi ngapi, wanaogopa kuangalia exactly anadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo the first thing unachotakiwa kukigundua ili ujue what is your debt to income ratio right now ni pale tu unapoanza kuona madeni yamenizidia, kipato changu hakitoshi, I need to do something. Na kila siku kwanza unakopa kwa ajili ya basic needs. That is a very dangerous part. Yaani ukiona kwamba mshahara ukifika baada ya siku 2 umeisha na haujafanya basic needs zako hazijajitosheleza na kipato kimeisha, that is a dangerous part. Unabidi uanze kuchukua hatua haraka sana. First thing, financial peace. Lakini ukiona kwamba unakopa kwa ajili ya basic needs, chakula, transport, hela ya mafuta kila siku unakopa, ikifika mshahara ndo unarudisha, alafu sasa huku wewe basic needs zako hazijawa met. That is an area you need to sit down with yourself, have your date, have your personal date, kakae chini chumbani kwako, nje, popote pale, chukua daftari yako, orodhesha madeni yako yote, ujue ni kiasi gani, na angalia kila installment unayotakiwa kufanya. Je, unatakiwa kulipa installment kwa madeni yote ni shilingi ngapi vis-a-vis your income? Je, utaweza kulipa and what ni mkakati gani umeweka ili uweze kuyalipa hayo madeni? Kwa sababu mwisho wa siku lazima ulipe deni, hauwezi kulikimbia milele. Kwa mwisho wa siku tunatafuta amani. Watu wengi kwenye upande wa madeni yani, na wasikilizaji, kitu ambacho kinafanya madeni yawe mabaya ni kwa sababu tunakosa amani, lakini pia tunachukua na mikopo bila kuwa na malengo ambayo yenye tija. Unachukua mkopo unaenda kutengeneza kitu ambacho hakiproduce any income. Unaenda kununua nguo, unaenda kununua luxury items ambazo hazikusaidii. Kwa mwisho wa siku tunapaswa kujua mikopo si kwamba ni mibaya, mikopo si mibaya. Ile inapokuwa sasa ni madeni, unaanza kufuatiliwa, unaanza kutafutwa, ni changamoto, inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, angalia amani yako ikoje, wewe na kipato chako na madeni. Je, are you happy na madeni ulionayo right now? Na unachukua hatua gani kuanzia sasa? Tunaenda 2024 sasa hivi. Je, una plani kwenda na hayo madeni? Nini ufanye? What is your focus? Kwa hiyo jiulize maswali mengi as possible. Ukiona unashindwa, tupo, mimi nipo, ni personal finance coach, ninaweza kukaa na wewe na kukuguide. I won't make decision for you, but I'll guide you what is the best decision you can make for yourself ili utoke kwenye hiyo situation ili uweze kwenda kwenye situation nyingine nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua debt to income ratio, na inashauriwa, in fact inashauriwa isizidi 40%. Lakini kwa hapa Tanzania mabenki mengi yanakupa hadi 66% of your income ya mkopo. Yaani kwamba let's say wewe Ami mshahara wako labda milioni 1, lakini unaweza kukopea mkopo hadi 666,000 ya kipato chako. Kwa hiyo unaona jinsi sasa mikopo inavyo attract watu kukopa zaidi kiasi kwamba kile kinachobaki ni kidogo sana, huwezi kujisustain. Kama ulikuwa unapata milioni 1 alafu ukachukua mkopo kwenda kufanyia kile kitu ambacho kinaenda kuproduce income, ni changamoto. Kwa hiyo kumebaki na 400,000, haiwezi kutosheleza mahitaji yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda kukopa tena SACCOS. Ukitoka SACCOS unaenda kwa Ami kukopa, ukitoka kwa Ami unaenda kwa baba unamkopa, unaenda kwa shangazi, unaenda kwa rafiki, unapoteza marafiki and all that. Hii mada Ami kidogo is very sensitive, naomba niishie hapo.
Sawa sawa, kwa kweli mwenyewe nilikuwa najiuliza maswali, najibu ni kwamba si furahia ya madeni. Anyways, Lucy upo?
Yes, Ami, nipo.
Okay, usije kawa tumezungumza swala la madeni halafu kidogo mambo yakawa mengi ukawa ulipotea.
Hapana, nipo, nilikuwa nasikiliza. Wewe, ningependa kuuliza wasikilizaji, kuna mtu yeyote ambaye ana swali labda kabla sijamkaribisha Mr. Fortius? Okay, karibu Mr. Fortius.
Okay, asante sana. Fayness, unanisikia?
Nakusikia vizuri sana Mr. Fortius.
Sasa yani bahati mbaya sana leo simu yangu imegoma. Sasa imebidi niazime simu ya moderator hapa kuweza kuongea na wewe.
Okay.
Kwanza nashukuru sana kwa kukubali kushiriki na sisi siku ya leo, na nikushukuru kwa compliment uliyotupatia kuhusu zawadi ambayo tumeipata mwaka huu, ambayo kimsingi nyinyi ndio mmetuwezesha kutupatia hii zawadi kwa sababu mmetushirikisha kwenye mashughuli yenu, events zenu, tumekukaribisha hapa several times, umekubali kuja kutoa elimu.
Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo kimsingi hii ni zawadi ya kwenu na ni ya kwetu wote, naweza nikasema.
Asante sana.
Na leo nimekusikiliza vizuri sana, nashukuru sana kwa maelezo uliyatoa, na nafikiri Ami amekuelewa vizuri sana kwa sababu hii mada ya madeni tulikuwa tunaiongelea jana, kwamba mtu ni sawa na kuogopa kujiangalia kwenye kioo kwa kuogopa kuangalia madeni yako, na tukaongelea jinsi ambavyo uzuri wa Marekani wana system zao nzuri kwamba mtu akizidiwa yeye anajisalimisha tu, sijui chapter 11, sijui bankruptcy nini, ili sasa atulie aweze kujiorganize na kuweka mpango jinsi ya kulipa madeni. Kwa hiyo huko Tanzania hicho kitu na sidhani kama kipo.
For sure.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe binafsi kuwa na discipline na pengine kuwaita wadeni wako kwamba jamani, hali yangu iko hivi sasa, naomba tuweke plani ya kulipana. Hiyo inaweza ikakupa hata plani nzuri wewe mwenyewe sasa kuorganize your finances. Kwa hiyo nafikiri labda kitu ambacho nitaka kuulizia kidogo, nafikiri mambo mengi sana umeiongelea. Mwanzoni kabla hujaingia na pale ambako ulisema kunisikia, nilikuwa najaribu kutoa overview ya kinachoendelea kwenye masoko, kwenye masoko ya fedha za kigeni, jinsi ambavyo shilingi imedepreciate kwa haraka sana. Kwenye money supply ambako imeshuka sana, inaonekana kama ukwasi umepungua. Hata ripoti ya Benki Kuu inaonyesha zile credit growth zime slow down. Sasa nitaka kujua kwamba vitu kama hivyo vya ndani na zile external shocks mtu anaweza akavitafsiri vipi kwenye their personal financial plan na personal finance.
Okay, hapa nitaomba nijiongelee mimi kwa sababu personal finance is very personal. For me kuona bei za hisa kushuka, wanasema problems are opportunities sometimes. Kwa hiyo for instance nikija kwenye upande wa soko la hisa, bei kushuka kwangu mimi is an opportunity. Mnanisikia?
Yes, tunakusikia.
Bei kushuka kwangu kwenye soko la hisa ni sell, kama ile sell tunayoonaga pale Woolworths inashuka 50% sell off whatever. Mimi kwangu is an opportunity, maanake kama nilikuwa nafanya nanunua share, maanake nitaongeza bidii ili ninunue share nyingi zaidi. Na nilimsikia pia Ami alidokeza kwamba Disemba ndo wakati ambapo soko linadorora kidogo, sababu pesa pia zinahama malengo. Watu wana focus kwenye sikukuu, watu wana focus kwenye ada, watu wana focus kwenye mambo mengi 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 binafsi. Kwa hiyo kama ni investor, mimi personally ni kwamba nitachukua hiyo opportunity, kale kahela kangu ambako nilikuwa nimekawekaga somewhere, December ni one of the opportunity ambao wanaitumiaga vizuri sana. Maanake nitanunua kama ni kwa lump sum, nitanunua zaidi na kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo hali inayoendelea at a personal level, unapaswa pia kujitathmini in terms of kama unaona let's say prices zimepanda, sababu ya labda inflation and all that, ni kipindi ambacho cha wewe pia kujitathmini. Kama una kipato kimoja, maana yake ni kwamba ujue jinsi gani ya kuongeza kipato, ongeze bidii kwenye kufanya kazi. Kama ni mtu ni mfanya kazi, basi kama unaweza kupata overtime au kama unaweza kufanya extra job Au unaweza ukatafuta any gig online. Siku hizi online kuna activities nyingi ambazo unaweza ukazifanya ili uweze kuongeza kipato. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto in general, lakini ni opportunity kwa mtu binafsi kama ukiangalia kwenye hiyo angle ya positive side kwamba it's an opportunity ya wewe kwenda mbele zaidi, lakini ya wewe pia kufikia malengo yako in terms of kipato, lakini pia na jinsi gani ya kuweza, kama ni mfanyabiashara basi ni vipi uongeze faida. Popote pale penye changamoto ndipo kwenye fursa. I hope nimekujibu swali lako Mr. Fortius.
Okay, nashukuru sana kwa hayo majibu. Nafikiri umeongelea kitu ambacho ukisikia kwa experience investors huko Marekani, katika moja ya mbinu ambazo walikuwa wanazielezea jinsi ya kupambana na mfumuko wa bei, walisema ni wewe mwenyewe kujitathmini ni jinsi gani unaweza ukaongeza value au kuongeza productivity yako binafsi. Kwa hiyo nashukuru sana umeligusia hapa, labda siku nyingine tutaitana hapa tuje tuelezane jinsi ya kuongeza productivity. Otherwise nakushukuru sana kwa hayo majibu.
Oh, yeah.
Sasa nimwachie Lucy sasa aweze kutuguide tunavyokaribia mwisho wa hii session.
Asante sana Mr. Fortius. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote na kumshukuru dada Fayness kwa kutenga muda wake kushiriki na sisi katika hii session. Ila katika pitapita zangu dada Fayness, nimeona matangazo na event Jumamosi. Would you mind sharing it with us?
Oh yes, asante sana Lucy kwa kunikumbusha na Ami alinikumbusha hapo. Personal Finance Hub Limited tumeandaa masterclass tunaita, ni event ambayo inafanyika kila kota, na hii ni kota ya mwisho, kwa hiyo tutafanya pale tarehe 2 pale Peacock Hotel siku ya Jumamosi, yani kesho kutwa, kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Orbit Security watakuwepo. Kwanza asanteni kwanza kwa kuendelea kutusupport na kuwa sponsors. So Orbit Security pia watakuwepo pale na dawati lao kwa mtu yoyote atakuwa na masuala yoyote yale ya upande wa soko la hisa, upande wa mambo ya bond, na wakaribisheni sana. Lakini pia theme yetu kwenye hii event inaitwa Family Finance for Generational Wealth. Kwa nini tumeita hivi? Tumeona kwamba wenzetu Waarabu, Wahindi wako vizuri sana katika kuhamisha uchumi na utajiri kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Kwa hiyo tumeandaa mada ambazo zinaendana kuweza kuelewa ni jinsi gani wewe kama individual unaweza kujiinua wewe personally, lakini pia jinsi gani unaweza kutoka kwenye uchumi ukaweza kutransfer uchumi wako kwenda kwenye familia yako. Hata ukija umefariki, unajua kabisa mali zangu ziko sehemu salama, nime